Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru tena Mungu, watoto ya Mungu, kutupa huyu muda mdogo sana ili tuweze kutiana moyo na kulamushana tena katika maneno ya Mungu. Acha tuombe Mungu. Tunakushukuru Baba, tunasema asante kwa muda huu mzuri mchache ambao umetupa ili tuzungumze kidogo katika maneno yako. Ninakukaribia na kukusihi tusamee, tusafishe, tutakase ili tunaposikiliza haya maneno tupate kibali na neema mbele za uso wako. Asante Bwana, kwa jina la Yesu. Acha Roho Mtakatifu awe pamoja nasi kututia nguvu. Amena. Tunataka kuongelea maneno kidogo kuhusu kuvunjwa vunjwa kwa nguvu za watoto wa Mungu. Watakapokuwa wamevunja vunja nguvu za watoto wa Mungu, ndipo mambo hayo yote yatakwisha. Watakapokuwa wamevunja vunja nguvu za watoto wa Mungu, ndipo Yesu atarudi. Na Yesu alisema haingepunguzwa zile siku, hapangesalia hata Mkristo mmoja. Hazingepunguzwa zile siku za uchungu, hapangesalia hata mtu mmoja. Sasa tusome hilo neno kuhusu kuvunjwa vunjwa kwa nguvu za watoto wa Mungu. Ni katika kitabu cha Danieli sura 12 mstari wa 7, lakini maneno tunataka tuongelee iko pale chini. Nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani, aliyekuwa juu ya maji ya mto, hapo alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele, ya kwamba itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Kwenye sasa tunataka sikia ni hapa. Tena watakapokuwa wamekwisha kuvunja vunja nguvu za hao watu watakatifu, ndipo mambo hayo yote yatakapotimizwa. Nami nikasikia, lakini sikuelewa. Ndipo nikasema, Ee Bwana wangu, mwisho wa mambo haya utakuwa je? Huyu ni Danieli alikuwa anauliza mwisho wa hii mambo itakuwa je? Hapa anatuonyesha kama watakapokuwa wamekwisha kuvunja vunja nguvu za watoto wa Mungu. Tunataka kuongea kuhusu kuvunja vunja nguvu za watoto wa Mungu. Nguvu za watoto wa Mungu zimekwisha kuvunjika tayari. Kuko benye nguvu zilishaka vunjika na kuko benye biko munjia nguvu ziko nda zinavunjiwa. Tutaona namna gani wakati mbele palikuwa upendo. Ulikuwa unakuta kuko upendo ya watoto ya Mungu, tunaishi ndani ya upendo sababu Yesu alisema naenda lakini nawachia upendo. Unakuta leo upendo haifanyake nini? Haiko tena. Batu habaaminianake tena. Japokuwa alisema naenda lakini nawachia upendo tena, mupende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na umupende ndugu yako kama nafsi yako. Sasa vya upendo bilishapotea. Ile ni kuonekana kama kuna nguvu za watakatifu ambazo zimekwisha kuvunjwa. Shetani ameisha iba nini? Upendo. Kitu kingine, tuko tunaenda tunaangalia vitu vyenyewe vinaonyesha kama nguvu za watakatifu zimevunjwa. Bakristu zamani ulikuwa unakuta Bakristu wanapenda kuomba Mungu sana, banakuwa na muda wa kufunga, kuomba pamoja. Utakuta batu biko muchumba ya maombi, biko mukanisa, umoya kwa kuaminiana, unaweza tubu kosa yako unatengeneza kwa mwingine. Lakini sababu nguvu zilishaka vunjiwa vunjiwa za batakatifu, unakuta shetani anaiba kile kitu cha kutubu na kutengeneza ndani ya batu. Sasa kwenye batu hawatengenezi, ukikosea mwingine unaogopa kutengeneza kwake. Maana yake ni kuonesha kama kuna nguvu fulani zenye zilishavunjwa, utabaki uko mwenye dhambi. Jua nini? Ukitubu kumwenzako atakusema, ukitubu kwa mchungaji atakusema, ukitubu kwa pasta atakuhubiri. Unakia jikuta mtu anabakia tu na nini? Na ile hali yake ya zambi. Pale inaonesha kama nguvu za watakatifu zimekwisha kufanya nini? Kuvunjwa. Shetani ameingia kisirisiri, sababu yeye anaingiaka kwa hila, kwa ujanja. Kuna nguvu zimevunjwa katika ile hali ya kukusanyika kwa watoto wa Mungu. Unakuta watu walikuwa wanakaribiaka meza, banaweza tia meza pale kukaribia meza, unakuta watu yote wanakimbia meza ya Bwana. Wakati huko unakimbia meza ya Bwana, jua kama kuna nguvu zimekwisha kuvunjwa vunjwa pale. Sababu wakati unakimbia meza ya Bwana, hata Yesu akirudi hauwezi ukaende. Juu ya nini? Uko unakimbia meza ya Bwana. Na Na ile tunasema ya kufata ya yenyewe tunamalizia. Wakati hauku na tubu na kutengeneza na mwenzako, manake hauwezi ingia mbinguni. Wakati haukaribia meza ya Bwana, manake unajishakia venye uko nafanya, unakimbia. Zile ni nguvu zilishavunjwa vunjwa. Kuaminiana ikwake tena. Utakuta mbele ulikuwa unakutaka mwenzako Mkristo. Unaweza kuwa uko na duka yako kasoko kadogo uko nauzisha pale, ukiona mwenzako anafika unasema bwana nibakilie kwanza hapa nikimbie pale kurangura. Lakini sasa hivi sababu hakuna tena uaminifu, nguvu zimevunjwa vunjwa, hakuna ile uaminifu, hauwezi achia mwenzako fasi ya kuone kwenye kuko na pesa zako, unaogopa ataiba. Nguvu za watakatifu zimekwisha kufanya nini? Kuvunjwa vunjwa. Na nguvu zikisha kuwa zimevunjwa vunjwa, Yesu atakuya kukuta na kuta hakuna. Ni watu weko wanatembea maepave. Unakuta Mkristo yuko anatembea, ni Mkristo tu wa jina, ni Mkristo wa kitambala, ni Mkristo tu wa Biblia, ni Mkristo tu wa kuhubiri, ni Mkristo tu wa kuimba, lakini hali ya nguvu za Mungu ndani yake hakuna tena. Uko naimba tu vile vile. Kwenye muimbaji haogope kuimba na mimba. Unaimba na unajua uko na mimba. Zile ni nguvu za watakatifu ambazo zinavunjwa vunjwa. Kwenye mchungaji haogope kutongoza washiriki mkanisa yake. Kwenye shemasi haogopi kuiba. Unaona kama ni nguvu za Mungu ziko zilishavunjwa vunjwa ndani ya watoto wa Mungu. Sasa yangu yenyewe ilituma mimi nasema hii ni kusudi ujirekebishe, urudie, usikwame kule, usikwamie kule kwenye huko, sababu Yesu yuko karibu ya kurudi. Na Yesu kwa kurudi kwake atakuta kuna nguvu zimevunjwa. Na njoo pale aliuliza, nitakaporudi duniani nitakuta imani ingali duniani? Yesu njoo alikuwa anauliza, sababu na yeye pia hakuwa na iko na mashaka kama kikuya atakuta nguvu zimevunjwa. Akasema nikikuja nitakuta imani iko duniani. Njoo hiyo mtoto wa Mungu. Kwenye mchungaji unakuta ndoa ziko zinavunjika hivi hivi. Utakuta mtu ni mchungaji wa kanisa lakini alishaka achana na bibi wa kwanza, akaachana saa zingine na wa pili, na yeye ni mchungaji. Niambie yule mchungaji ataongoza watu nini wakati aliachanaka na bibi wa kwanza akaachana na wa pili? Ma mariage, divorce za kila aina. Batoto ya Mungu vile vitu hawaviogopake tena, ijapokuwa neno la Mungu linasema tusitengane. Ikiwa ni bibi yako wa ndoa, hapana kuachana na yeye. Bibi wako wa ndoa msiachane. Wakati mulilapa mkasema kifo ndicho kitawatenganisha mbele ya Mungu, mbele ya uleta, mbele ya washiriki, Mungu alitiaka naye muhuri akasema ndio. Lakini saa hizi kubomole na kuwa tu kawaida. Zile ni nguvu za watakatifu ambazo ziko zinavunjwa. Na zikishavunjwa vile, ukishavunja bunyumba unaenda unaendelesha, unaimba, unaendelesha uko shemasi, unatafuta nafasi nyingine unaingia, unatafuta mwingine mchumba, unaolewa wala unaoa. Pale ni nguvu ziko zinavunjwa, sababu ile haiko msheria za batoto ya Mungu. Biblia inasema bibi na bwana basitengane, na bakitengana bafanye nini? Bibi asioe tena wala bwana asioe tena. Lakini sababu nguvu za watoto wa Mungu zimevunjwa vunjwa, kanisa inaingia vile ile giza na machafuko vile. Yesu akirudia huko mwa ile hali, zile hali zote naongea pale, hauendi mbinguni. Kinye kingekuwa mzuri, rudia tu utengeneza. Wakati yenye Bakristo abachangi yake tena, banakuwa banaogopana, hawezi patia tena mtoto wako Mkristo mwenzako, unakuwa unaogopa. Juu ya nini? Nguvu za watoto wa Mungu zimevunjwa vunjwa. Mungu atusaidie sana watoto ya Mungu. Mungu atupiganie, sababu Yesu akija akute imani ndani yako, akute imani ndani yangu. Tusimame imara. Hizi nguvu za Wakristo ambazo ziko zinavunjwa vunjwa zisikutimilikia yako mtoto wa Mungu. Kuwa na Roho Mtakatifu wa kukuonesha kama hiki kenye niko nafanya ni nguvu zangu zenye Roho Mtakatifu mwenye alikuwa ndani yangu mwenye iko naenda anafanya nini? Anapoteza nguvu. Usikubali Roho Mtakatifu apoteze nguvu ndani ya maisha yako. Usikubali, sababu ila saa hauna tena roho ya kukuonesha kama hiki kenye unafanya ni kosa, ni shida. Tulikuwa tunakuwa na muda ya kufunga na kuomba, habikuwake tena. Tunaanza kuwa mwa ile maisha ya kusema Yesu amemaliza yote msalabani. Maana Yesu alishaka na kukufungia msalabani. Ile ni nguvu za watakatifu zinafanya nini? Zinavunjwa vunjwa. Njoo tunabakia tu mwa ile luyenge, tunabakia mu distraction. Bakristo badada zamani, Bakristo ya badada ya Kikristo walikuwa garso mupagani hawezi kumuvamia hivi hivi.
Hawezi kumuvamia. Jua nina namuogopa kwanza kutembea yake, kuongea, kuvala. Lakini saa hizi badada ya Kikristu bananza pendana njo biko natongoza njo na bapapa ya batu. Unakuta ni Mkristu, ni muimbaji, lakini anatokaka, anaendaka mubwate, anaifanyaka nini, anacheza miziki, anavalaka mubaya. Jua nini? Kuna nguvu za Mungu ambazo zimeisha vunjwa vunjwa mule ndani. Hatuogope kutukanana, hatuogope kufanyiziana mubaya. Jua nini? Nguvu za Mungu hakuna tena, zimevunjika vunjika. Lakini Mungu wa mbinguni atusaidie, sababu tuko siku za mwisho. Tulamuke, tukue macho. Tukikuwa macho, tutatambua, tunakuwa na Roho Mtakatifu mwenye atakuwa anatuonesha kama hiki kenye unatafanya haiko kizuri, hiki kwenye hapa kwenye unaendea, arudilia pale. Lakini Mungu wa mbinguni atufanye nini? Atusaidie ili nguvu zako za Roho Mtakatifu na zangu tusimame na tushikame, tushikamane na neno la Mungu, tushikamane na maombi, njoo itatusaidia. Kila wakati nakuwaka niko naonya watoto ya Mungu, ukishikamana na neno la Mungu, Biblia, hapana simu. Simu imevunja vunja nguvu za watoto wa Mungu. Simu imevunja vunja. Sababu mule musimu muko tu maneno mambo kela mabitusi, kuangalia mamodele, mafashion ya kila kitu. Unakumbuka wakati ya kusoma neno la Mungu hakuna. Nguvu za watoto wa Mungu zimevunjwa vunjwa. Ndio maana tusimame imara, tukue macho, sababu vitu vya dunia vinatutwala muda. Tunazamia kutafuta makazi, kutafuta mapesa, kujenga, kuoa, kuolewa, distraction ndio zinatuingilia. Vya kuwaza tena kama Yesu atarudi, kama kifo kinakuwaka hakuna. Batoto ya Mungu tusimame tuwe imara. Mungu wa mbinguni atusaidie, Mungu wa mbinguni atukumbuke, tusibakilie mu distraction za dunia, tusibakilie mkuvunjwa vunjwa nguvu, nguvu za watoto wa Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu. Ukapoteza nguvu za Roho Mtakatifu, sijui utaingia mbingu ya nani, sababu Roho Mtakatifu njoo asmaku yenye itatubebaka. Juu Yesu alisema siwachi kama mayatima, lakini nimewachia Roho Mtakatifu ambaye atawasaidia. Roho Mtakatifu ndiye anakuwa anatuongoza, ndiye anakuwa anatusaidia. Ukitafuta kupita munjia ambaye anakuambia rudia, ukitafuta kufanya hiki anakuambia rudia, lakini nguvu zimevunjwa. Hauna tena boga ya zambi, hauna tena heshima na batumishi ya Mungu, hauna tena heshima kiana kuba mama, we mama hauna tena kujiheshimia kubabiana batoto badogo njo bako babwana. Unaona kama ni nguvu zenye zimevunjika, nguvu za batoto ya Mungu zimevunjwa vunjwa. Mungu atusaidie sana na Mungu atukumbuke kusudi tuwe macho. Basi ikiwa kuna nguvu fulani ambazo zimekwisha kukuingilia za kishetani, za tamaa ya mwili, za tamaa ya vitu vya dunia, za kujipenda, za kukosa upendo, za chuki, visasi, vile vyote rudilia tena Mungu. Kumbuka kama Yesu yuko karibu ya kurudia, na kama hayarudia, haujue miaka yenyewe unamaliza. Unajua miaka unamaliza, lakini yenyewe nakubakilia hauijue. Ilikuwa tu kaneno kadogo kakusisimuana ili turudie tena kusieje, tulombe tena nguvu za Mungu. Omba tena, omba nguvu za Mungu ziingie ndani ya maisha yako, zitawale maisha yako, zikuongoze. Roho Mtakatifu akuwe na kuongoza busiku na mchana kwa kila kitu kenye unafanya, ili zambi zisitawale maisha yako. Ukiwa unajikuta uko Mkristo, uko unatembea japo ulishaka kufa zamani, unajikuta uko unatembea lakini uko Mkristo aliye hai. Jua nini? Haupatie Yesu fasi ya kwanza, lakini mupe Yesu fasi ya kwanza. Patie neno la Mungu fasi, patie neno la Mungu, kusoma neno la Mungu, kusikiliza maneno ya Mungu, kuomba, bitakusaidia kusudi nguvu za Mungu zibakie ziko ndani yako. Mungu akubariki na Mungu akutendee mema. Asante sana, bye.